Sasa tumewaiteni kwa ajili ya small brief, sio kubwa sana. Mnafahamu kwamba serikali imekuwa ikiendesha program ya ruzuku ya mbolea kwa tunaenda msimu wa tatu wa kilimo. Kiserikali kuna msimu wa mwaka wa fedha, lakini kwenye kilimo kuna msimu wa kilimo. Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa tunapozungumzia msimu wa kilimo, tunapozungumzia 22 23 tunazungumzia mwaka wa fedha. Lakini mnaweza mkaona 24 25 msimu wa kilimo umeanza mwezi wa 10, tutaendelea nao mpaka mwezi wa 5. Sisi kilimo kinaisha pale ambapo msimu wa uvunaji unapoisha. Kwa unaweza ukaona msimu wa kilimo na msimu wa masoko unatofautiana na kuingiliana katika miaka ya fedha ya kiserikali. Kwa hiyo mwaka jana wakati tunapitisha budget, nilitangaza ndani ya bunge maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa wakulima wa tumbaku kwamba wakulima wa tumbaku kwa mara ya kwanza na wenyewe wataanza kupata nini? Ruzuku. Na serikali ikatangaza tutatenga bilioni 13 ya kulipia ruzuku ya zao la tumbaku. Katika hatua hii ya tumbaku leo tutakabidhi kwa TCJE ili fedha hizi zipelekwe kwenye vyama vya msingi na wakulima wao sehemu ya ruzuku ya shilingi bilioni 13. Hii ilikuwa ni ahadi ya serikali. Kwa hiyo TFRA watawakabidhi TCJE, mkurugenzi wa bodi ya tumbaku na vyama vya ushirika, fedha za ruzuku shilingi bilioni 13. Na hizi ni fedha za wakulima, sio fedha za vyama vya msingi wala chama kikuu. Tumechukua takwimu za jina la mkulima, akaunti yake, details zake. Fedha hizi ziende kwenye akaunti ya mkulima kutokana na matumizi yake ya mbolea ya NPK. Narudia, kutokana na matumizi yake ya mbolea ya hizi bilioni 13 ni fedha za wakulima. Narudia na kusisitiza. Na nimemwagiza mkurugenzi wa TFRA baada ya zoezi hili na fedha hizi kwenda kwenye account, TFRA ifanye verification kujiridhisha, kuthibitisha kwamba fedha hizi zimeenda kwa nani? Kwa wakulima. Niwatahadharishe viongozi wa vyama vikuu na vyama vya msingi, fedha hizi sio za kulipia gharama zetu za vyama wala sio za kuendeshea vyama vya msingi. Ni fedha za wakulima. Kila mkulima apate haki yake. Msimu uliopita wametumia jumla ya tani 87,000 ya mbolea. Tunajua ni mifuko mingapi. Kwa hiyo kila mkulima atapata haki yake. Hatua ya serikali kuwapa wakulima wa tumbaku ruzuku sio sababu ingine yoyote. Moja ni katika hatua zile zile za kuweza kupunguza gharama zao za uzalishaji. Lakini mnakumbuka kwamba kama nchi zao letu la tumbaku lilipitia matatizo mengi. Zao hili lilianguka mpaka kufika wastani wakati ya tani 35,000 mpaka 50,000. Na kwa wakulima wa tumbaku wanakumbuka kulikuwa kuna kitu kwenye tumbaku tunakiita makenikia, kwamba wanazalisha, wanavuna, hamna pa kwenda. Serikali imefanya reform mbalimbali kwenye zao la tumbaku, reform ya mifumo ya masoko, mifumo ya ukusanyaji, mifumo ya usimamizi, mifumo ya kusimamia wanunuzi, ambao matokeo yake wastani wa bei ya tumbaku kwa mkulima Iliongezeka kutoka wastani wa dola 1 mpaka kufika dola 2.3. Na nataka niwahakikishie wakulima wa tumbaku kwamba hata msimu huu tunaoenda kuvuna ambao tumepanda, hatutarajii bei ya tumbaku kushuka tofauti na msimu uliopita. Ruzuku ziko za aina nyingi. Kuna ruzuku za direct za fedha kama tunayotoa, lakini ruzuku zingine tunatumia kwenye financing model, gharama za uendeshaji na gharama za uzalishaji na maeneo kama hayo. Serikali imekuwa ikisimamia kwa karibu mifumo ya mikopo, na bado niwahakikishie wakulima wa tumbaku kwamba tutaendelea majadiliano na taasisi za fedha. Sasa hivi kupitia Benki Kuu, Export Guarantee Scheme imeshaanza kutumika. Kwa hiyo riski iliyokuwepo kwa wakulima wa tumbaku inaanza kupungua. Kwa hiyo gharama za mikopo nazo zinatakiwa zipungue. Nimeshaanza majadiliano na taasisi za fedha kama waziri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutafikia muafaka. Lakini tunapitia mfumo wa ulipaji wa wakulima. Tumeanza majadiliano na naamini katikati mpaka mwishoni mwa mwezi Februari tutakuwa na mwelekeo wa mfumo wa namna ya kuwalipa wakulima fedha zao. Fedha za wakulima wa tumbaku ni fedha za wakulima, sio fedha za waziri wa kilimo wala mwenyekiti wangu hapa wa chama kikuu cha ushirika cha Mirambo, wala sio fedha za chama cha msingi cha AMCOS. Hizi ni fedha za wakulima. Tumesimamia kuondoa wizi uliokuwepo kwenye magunia yanayoitwa majafafa. Gunia ni mali ya mkulima, na nimeshamwagiza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, kampuni ya tumbaku inaponunua gunia inaponunua tumbaku kutoka kijijini, ikalibeba lile tunaita mtumba kule kwa wakulima ama robota la kilo 100, 102, akalifikisha kiwandani, gunia lile sio mali ya kampuni, ni mali ya mkulima. Lazima lile gunia kampuni irudishe kwenye chama cha msingi ilichonunulia tumbaku ile. Habari za kuambiana kwamba tutarudisha 60%, 70%, hiyo sio mali yake. Arudishe 100% ya gunia alizochukua kutoka kwenye chama cha msingi. Atakayeenda kudestroy gunia ni mkulima mwenyewe, ataliona ile halifai. Kwa mujibu wa kanuni za bodi ya tumbaku, gunia linatumika miaka hii mitatu. Kwa hiyo utaratibu wa mkulima wa tumbaku kila mwaka kununua gunia unaenda kuisha. Akilinunua mwaka huu atalitumia mwaka kesho, atalitumia mwaka kesho kutwa. Nimeshamwagiza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kuhakikisha makampuni yanarudisha magunia yote walioyanunulia tumbaku mwaka jana, yote. Na kampuni yoyote ambayo haitarudisha italipia gharama za gunia ambazo hazikufika kwa mkulima. Wewe kama umechukua tani 100 za tani 50 za tumbaku zilifungwa kwenye robota ya kilo 100, inajulikana ni magunia mangapi unayo wewe. Na kila gunia lina tag inayoonyesha chama cha msingi, jina la mkulima na namba ya mkulima. Hii yote ni hatua ya serikali kumpunguzia mkulima gharama.